Change hoye! Vijana hoye! Asanteni sana.
Karibu sana.
Kwanza kabisa nachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuweza kukutana hapa leo eneo hili la Kisakasaka chini huku bondeni kwenye mikoko, ambapo vijana nyinyi leo mumeamua kuja kuendeleza zao la mikoko katika maeneo ambayo tunaona mikoko tayari imepungua huku. Hili ni jambo zuri na jambo makini kabisa. Jipongezeni kwa hilo. Lakini jambo kubwa ambalo nilipaswa kulizungumza siku ya leo ni kwamba umahiri wenu na umakini wenu wa kukaa mkatafakari, mkatafuta na hatimaye mkaja huku, kwa sababu huku kwa hala kwenyewe nako si kwepesi kwepesi tu mtu akaja akatafuta akaona kwamba nataka kuja kulifanya hili jambo. Hapa mmetumia akili zenu, mmetumia umakini wenu, lakini mkaangalia nini hasa mnapaswa kukifanya ili muweze kuridhisha ile kampeni yetu ya Zanzibar ya Kijani iweze kuwezekana. Zanzibar ya Kijani inawezekana. Zanzibar yenye usafi inawezekana. Zanzibar bila uchafu inawezekana. Asanteni sana. Sasa baada ya shukrani hizo na pongezi hizo, niseme tu kwamba mimi niwashukuru ninyi vijana wa Meet the Great kwanza kwa kuweza kufaulu kuingia katika 20 bora. Harakati hizi za kuweza kupambanua vikundi kutoka vikundi 57 mpaka tukaweza kupata vikundi 20, lakini ndani ya vikundi 20 na nyinyi kikundi chenu kikawemo, si jambo jodogo wala sio jambo jepesi. Ni ambayo watakuwa wanakwenda kuyafanya. Mifuko hii ya kusaidia wajasiriamali na wananchi kwa Zanzibar iko mingi na ina taratibu tofauti, lakini mfuko huu ambao uko ndani ya Youth Climate Action Funds ametuelekeza kwamba mfuko huu tukishakuwapa vijana hizi fedha tuone sasa matokeo ya ile kazi ambayo mnakwenda kuifanya. Sasa haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Sasa na nyinyi nina imani kabisa kwamba kazi ambayo mnakuja kuifanya hapa si kazi ambayo mmekuja kuniridhisha mimi leo. Ni kazi ambayo mtakuja kuisimamia na kuhakikisha kwamba inakwenda vizuri, inasimamiwa vizuri na inaleta tija ya malengo na makusudio kama ambavyo tulikuwa tumekubaliana katika harakati hizi. Naomba msisahau, huu ni mwendelezo wa masuala haya ya kuweza kuendelea kuomba kwa wenzetu. Huu mfuko wa Bloomberg Philanthropies, huyu Mr. Bloomberg ni meya. Nataka mfahamu, nikupeni historia kidogo. Huyu Mr. Bloomberg ni meya wa jiji la Marekani. Baada ya kushakumaliza kazi yake ya kutumikia utumishi wake katika kazi ya umea, akaamua kuweza kuingia kusaidiana katika masuala ya mazingira kwa dunia nzima. Sasa ile COP28 ambayo tulichukuliwa kule na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukenda kwenye kikao kile na hatimaye tukaazimia kuweza kulisimamia suala la mazingira kwa upana wake. Ndiyo leo tunaweza kupata suala hili kwa kupitia taasisi yake ya Youth Climate Action Funds. Kwa mara ya kwanza tuliingia kwenye kinyang'anyiro tukiwa kama nchi zaidi ya 50, nchi zaidi ya 100. Mabara yale yakiwa kama ni mabara 7 yote kwa ujumla wake duniani, lakini na majiji ya dunia yakiwa ni 300. Katika majiji 300 yaliyopata katika kinyang'anyiro kile baada ya mashindano mbalimbali yalikuwa ni majiji 100, likiwemo jiji la Zanzibar linaloongozwa nami meya wa jiji la Zanzibar katika harakati hizi za kuweza kufanya.
Kupitia fursa za utunzaji wa mazingira katika taasisi yetu ya Meet the Great, sisi tupo vijana ambao hatupungui vijana 100 na
Hongereni.
mia na vijana ambao tulikuwepo. Hao ni vijana ambao wapo karibu na sisi, lakini kuna vijana wengine ambao hatujaweka kwa orodha, wapo wengi.
Sasa.
Na lengo letu ni kuhakikisha kwamba vijana wote Zanzibar, Tanzania, Afrika kwa ujumla wanashiriki kikamilifu katika swala zima la utunzaji wa mazingira.
Sasa.
Tarehe 5 mwezi wa 7 2025 na tarehe 6 mwezi wa 7 2025 tulipanda miche ya mikoko katika fukwe za Kisakasaka bondeni kule. Mikoko ile tumeshaifanyia ile kwenda kuishughulikia au kwenda kuangalia kukagua kama mara mbili sasa, lakini tumeona kwamba ile mikoko ile inastawi vizuri.
Na hata ile ilokuwa ambayo imefifia tumebadilisha zile mbegu na kuweka mbegu nyingine. Lengo ni kuhakikisha ile miti inakuwa na kuifanya inamea vizuri, lakini pia na kuhakikisha inakuwa Zanzibar ya kijani kwa kupitia upandaji wa mikoko.
Ndio. Sawa sawa.
Yes. Matumizi ya mikoko kama ni kuni, hili ni suala ambalo tumesema tutaingia mitaani, tutaingia kwenye jamii kwa lengo la kwenda kuelimisha jamii kwamba wasikate mikoko, tuwape athari zake.
Sawa sawa.
Lakini je, tunawaambiaje wanajamii waache kukata mikoko kwa matumizi yao ya nyumbani?
Sawa sawa.
Hii tumepanga kwamba tunaenda kuelimisha jamii jinsi gani wanaweza kutumia gesi asilia kwenye kufanya matumizi yao binafsi ya majumbani na kuacha kukata hii mikoko, kwani tutawaelimisha jamii athari zake zitakuwa hivyo wanapoikata mikoko, lakini pia faida zake zitakuwa hivyo wanavyoacha kupanda mikoko.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini pia tutawaelimisha juu ya hii gesi asilia wanapoitumia, umuhimu wake na ubora wake.
Sawa sawa.
Lakini pia kama vijana wazalendo wa Kizanzibari, maisha yetu ya Kizanzibari tunayajua kwa ujumla, tutakuwa mabalozi wazuri wa kufikia zile sekta ambazo zinauza ile gesi asilia, wapunguze bei kwa maslahi binafsi ya wanajamii, ili badala ya kwenda kukata ile mikoko kwa kuona kwamba ile ni nafuu kwao kwenye swala zima la kufanya matumizi ya nyumbani, waweze kwenda kununua ile gesi kutumia badala ya kukata mikoko.
Ndio. Sawa sawa. Ndio. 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 Sawa sawa.
Wanapotumia hii gesi ikiwa nafuu, hili swala elimu ikikaa vizuri kwenye wao, wataacha kukata mikoko na watatumia gesi asilia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni swala zima la kuingia kwenye jamii na kwenda kuelimisha swala zima la kutumia gesi asilia, iweze kuweza kununua ile gesi na kuweza kutumiza kwa matumizi ya nyumbani.
Sawa sawa. Kuweza kumiliki. Sawa sawa.
Lakini pia kwenye hii jamii ambayo inafanya hizi taka labda kwa kuchoma moto ama kufanya vitu vingine, tutaenda pia katika hiyo field kwenda kuona namna gani tunaliweka sawa hili swala.
Ndio. Ndio.
End of the day au mwisho wa siku tupate ile jamii ya Kizanzibari ambayo imehamasika vizuri kwenye hili swala zima la mazingira in general, ama area za mjini wanahamasika kwenye swala zima la utunzaji wa mazingira, ili mji wetu huu wa Stone Town ambao ndo capital ya Zanzibar kuhakikisha unakuwa safi na salama, lakini pia hakuna utupwaji wa taka ovyo.
Ndio. Sawa. Sawa sawa.
Kwenye mipango ya muda mrefu ya jamii, tunataka kuhakikisha kwamba Wazanzibari wote kwa ujumla wanashirikiana na taasisi ya Meet the Great katika kutunza mazingira na kuifanya Zanzibar ya kijani. Mikakati yetu miongoni mwa hiyo, ili kuwavutia wale vijana wa Kizanzibari katika kushirikiana kwenye kuyatunza mazingira yetu hapa, sisi tunawaomba vijana wote wa Kizanzibari wasogee kwa karibu katika taasisi yetu ya hii Meet the Great kufuatilia na kujua namna gani tunafanya, and then mwisho wa siku kwa pamoja ili tuweze kufikia yale malengo yetu.
Sawa sawa. Ndio. Ndio. Kiwa sawa sawa.
Yes. Wito wangu kama kijana na mimi, sababu na mimi ni kijana, kwa vijana wenzangu wanaoniangalia huko, wito wangu kwamba wasikae nyumbani.
Sawa sawa, naona. Sawa sawa. Ndio.
Wito wangu wasikae nyumbani kwa sababu tunaona katika maelekezo ya dini yetu ya Kiislamu kwamba tunaambiwa mtu ambaye anaotoka nyumbani tayari Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mguu wake ameshauombea, kwamba unapotoka nje unaweza kukutana na riziki ya aina yoyote, sio?
Ndio, sallallahu alaihi wasallam. Ndio. Sawa sawa. Ameshaombewa.
Yes, kwa sababu ameshaombea. Kwa hiyo sisi tunaomba watoke, wachakarike, wapambane, hakuna kulala.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Unapotoka huko utakutana na taasisi ya Meet the Great, utakutana na company maybe Scope Unit Limited, utakutana na taasisi fulani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Zote hizo taasisi ambazo zinajumuika kwenye uhifadhi wa mazingira. Unapojitolea kwenye uhifadhi wa mazingira, Which means kwamba kuna fursa utazipata ndani yake.
Sawa sawa.
Kama sisi Meet the Great, sisi alhamdulillah tumejitolea kwenye swala zima la utunzaji wa mazingira in general, lakini pia ukiacha utunzaji wa mazingira tayari tumeshaipata hii fursa ya utalii ambayo hii ndio itakuwa our source of income, yani kwamba chanzo chetu kikubwa cha mapato.
Ndio. Sawa sawa. Ndio. Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo tutakuwa tunajitolea kwenye kuhifadhi mazingira ya Zanzibar kwa ujumla na Tanzania yake.
Ndio.
Tutapita sehemu tofauti kwenye kuhamasisha jinsi swala la mazingira, lakini tukitoka kwenye swala la mazingira, ina maana tuna utalii ambao tunafanya.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Kuna ecotourism, kuna utalii wa kila aina ndani ya nchi yetu, na mashallah Mungu ametubariki.
Ndio.
Kwa hiyo itakuwa utalii huu itakuwa ni source of income.
Sawa sawa.
Maybe uko wewe ni una elimu ya unajua language zako, ikiwa Arabic, English, any language ambayo wewe unaifahamu, hiyo itakuwa ni fursa kwako.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
Kupitia utalii wetu huu wa Zanzibar, wewe utapata ID kupitia taasisi ya Meet the Great, na badala yake utaweza kuguide wageni ambao wanaingia ndani ya Zanzibar kupitia taasisi yetu ya Meet the Great.
Ndio.
Hiyo itakuwa ni fursa kwako pia, kwa sababu unapoweza kuguide wale wageni vizuri kiprofessional kabisa, na wewe utakuwa una income ambayo unaingiza.
Ndio. Sawa.
Na taasisi yetu hii haina limit, kwa sababu ukizungumzia utalii wa Zanzibar ina maslahi mapana sana.
Sawa sawa. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo sisi hata kama tuna vijana wote wa Zanzibar nzima katika taasisi ya Meet the Great, bado tunaweza kuwa handle na kila mmoja tukaona anapata income kwa namna yake.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Yes.
Sawa sawa.
Kwa viongozi wetu hawa ambao mara nyingi huwa wanakaa na kutuambia kuhusiana na swala zima la mazingira, vijana ndo kipaumbele kwenye swala zima la kutunza mazingira, lakini pia vijana ni kipaumbele kwenye maslahi mapana ya taifa.
Ndio. Ndio.
Of course hata tunaona haya mapinduzi yetu ya Zanzibar, kipindi hicho vijana walishiriki kwa asilimia kubwa kwenye kufanya mapinduzi, which means kwamba vijana tuna nguvu kubwa kwenye kuleta mabadiliko ya nchi yetu.
Zanzibar. Sawa sawa. Sana sana. Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo vijana kama vijana, mi nawaomba huko mitaani ambapo walipo wanatusikiliza, wajivute kiponda katika taasisi yetu ya Meet the Great, waje kuona namna gani tunaweza kushirikiana kwenye hili swala zima, badala ya kukaa mitaani labda na kusema ama kusubiria kwamba ajira kwa kupitia serikalini.
Ndio. Subiri.
Unaweza ukaja Meet the Great, badala ya kukaa ukasubiria ajira kutoka serikalini, unaweza ukaona pengine namna gani Meet the Great inaweza ikakusaidia na ikakutoa kwenye huo msongo wa kusema kwamba mimi lazima nisubiri ajira kutoka serikalini.
Ndio. Ndio. Kusaidia. Ndio. Ajira.
Badala yake kupitia Meet the Great na utunzaji wa mazingira pamoja na swala zima la shughuli za utalii wa Zanzibar, tunavyo involve taasisi yetu ya Meet the Great, unaweza ukaona kwamba kupitia taasisi ya Meet the Great zile fursa ambazo zinaletwa na viongozi wetu wa nchi hii hususan Dr.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hussein Ali Hassan Mwinyi zimetufikia. Kwa mwisho wa siku unaweza ukazungumza kwamba kijana, usikae nyumbani ukasubiria ajira, bali utoke na uzitafute zile fursa, mwisho wa siku uweze kuzifikia.
Ndio. Sawa